Wakati ukiwa jijini Dar es Salaam ulionekana ukijitambulisha kama mkazi wa Ubungo Maziwa na mara kadhaa ukijitokeza kumkosoa mbunge wa Ubungo, jambo ambalo lilileta tafsiri kwamba unalinyemelea jimbo la Ubungo. Lakini baada ya kuteuliwa kuwa DC umeonekana kama unashambulia kutokea Arumeru kuelekea katika jimbo la Hai. Mara kadhaa unafika kuendesha harambee na inasemekana kwamba Mheshimiwa Sabaya yuko pale kukutengenezea mazingira. Ni kweli kwamba una ndoto ya kuja kuwa mbunge wa jimbo la Hai kama ambavyo inaonekana sasa hivi kwamba unarandaranda kidogo katika eneo lile?
Hakuna binadamu anayeishi bila matamanio. Kila binadamu ana matamanio. Wewe nikikuuliza matamanio yako, uoe, upate watoto, upate gari nzuri, ujenge nyumba nzuri, unajua eh? Kila mtu ana matamanio. Na binadamu ambaye hana matamanio huyo sio binadamu. Na mimi siwezi kusema matamanio yangu ni nini. Siwezi kusema tunataka nini, lakini itoshe kusema kwamba kwangu mimi ninachoamini, Mungu akisema wewe uwe mbunge utakuwa. Mungu akisema usiwe mbunge, hata uendeshe harambee 5,000, hata uzunguke, hata ufanye nini, hutakuwa. Na mimi niwaambie Watanzania, katika masuala haya ya kugombea ubunge, sijui kufanya nini, hebu tumtazame Mungu. Kila binadamu ana matamanio. Na ukiona wananchi wanasema hivi, Yesu alisema watu wasipoongea mawe yataongea. Sasa acha wananchi waongee, acha waseme hisia zao. Na hata hao wanaoongea wanaokuambia kwamba Jerry anataka ubunge, wanakuambia wakiwa na matamanio ya mimi pia niwe mbunge wao. Manake kama wasingekuwa na matamanio wasingesema, wangepuuza, wangekaa kimya. Lakini kama wewe unajua, basi mpe salamu Mheshimiwa Mbowe, mwambie ikiwaka mulika, ikizimika papasa.